Watanzania kwa kujua ama kwa kutokujua, na nataka niamini kwamba ni kwa kutokujua, huwa tunaungana na watu ambao ni wabaya kwa taifa letu, na sisi tunafikiri pengine ni sifa. Na katika mazingira hayo mtu anatumika bila yeye mwenyewe kujua kwamba anatumika. Uchaguzi huu haukuwa uchaguzi rahisi, pamoja na kwamba sisi kama Tanzania ndio watu ambao kwa nchi za Afrika Mashariki walikuwa wameshasema hakuna mgombea atatoka Afrika Mashariki, tumekubali Tanzania iende. Upande wa SADC kwa maana ya jumuiya yetu ya maendeleo ya nchi za kusini mwa Afrika walishakubaliana huku hakutakiwi kuwa na mgombea, anaenda nani? Tanzania. Lakini wagombea wakaamka kila mahali. Kwa nini? Wametiwa moyo na Watanzania. Na Watanzania waliandika na kuandika, wacha meseji za simu, wameandika na maandiko kuonyesha kwamba spika wa Tanzania asichaguliwe. Sasa wengi wameeleza hapa na nimefurahi kwamba kila aliyeanza ameeleza namna ambavyo Mungu alipangalo huwa, na hili Mungu alivyolikusudia ndivyo lilivyo na ndivyo litakavyokuwa. Na hapa viongozi wa dini wapo, na ziko nyakati nyingi ngumu kama hizi huwa zinaleta mambo mengi. Na kwa sababu mtu ameshajiita yeye ni kiongozi wa dini na wakati mwingine anavaa na kola, basi yeye ni kiongozi wa dini. Kwa hivyo akizungumza kashajiita, hata kama hakuna mtu amemuita, hamna chuo chochote alichoenda, basi anaona yeye ndo mjua Biblia kuliko watu wote, yeye ndo mjua msahafu kuliko watu wote. Si jambo baya, lakini kazi hii ilikuwa ngumu zaidi kwa hii timu kwa sababu ya hayo maombi ambayo wako watu walikuwa wakisali na wanafikiri ni jambo la fahari kumwombea mtu mwingine kushindwa. Kwa hivyo kazi haikuwa nyepesi sana. Sasa ndio maana nimeleta hii hadithi kuanzia hapo. Na sasa nilisema nitamrejea Mheshimiwa Rais. Mimi nimekuwa spika kipindi cha Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Kitendo cha yeye kutoa, na watu pia lazima wafahamu, wakati mwingine hawaelewi mambo haya. Yuko hapa mwakilishi wa Chama cha Mapinduzi, naibu katibu mkuu Zanzibar. Uchaguzi wa uspika kwa mujibu wa katiba yetu, majina huletwa na vyama. Na kama majina yanaletwa na vyama, manake kila chama kinaleta jina la huyo kinayeona kwamba ndiye anayefaa. Na kila chama huwa kina michakato yake. Na Chama cha Mapinduzi mwenyekiti wake ni Dr. Samia Suluhu Hassan. Na ndicho kilicholeta jina la kwangu mimi ili wabunge kati ya sisi, kati ya mimi na wa vyama vingine wachague. Na hamkuwaona wa vyama vingine? Pamoja na kupata asilimia zote, lakini hamkuwaona. Kwa hivyo tunapomsema Mheshimiwa Rais ni kwa sura hii. Sasa nitumie fursa hii kumshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa imani hiyo ambayo mimi nimekuwa spika na sasa nimepata nafasi ya kwenda kugombea nafasi ambayo leo imetukusanya hapa. Namshukuru sana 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 kwa sababu bila hii nafasi nisingeweza kwenda kugombea huko. Lakini Mungu aliyeyajua haya ndiye aliyeyapanga vizuri na mambo yameenda vizuri. Sasa pia nitumie fursa hii kuwashukuru sana viongozi wote wa ngazi zote wa dini. Wameomba sana kuhusu jambo hili. Wameomba sana, wengine kwa kujua, wengine kwa kutokujua, wengine hata hawafahamu nilikuwa nagombea chochote, lakini basi tu anamuombea spika. Kwa hivyo mambo yameenda vizuri. Lakini niwashukuru sana wananchi wa Mbeya mjini kwa sababu wamenipa ridhaa ya kuwa mbunge wao kwa kipindi hiki. Na katika kipindi hiki walichonipa ridhaa hii, nimepata hizi nafasi nyingine. Ninawashukuru sana wana Mbeya mjini wenzangu. Na nitumie fursa hii kumshukuru sana Mheshimiwa Naibu Spika. Amefanya kazi kubwa sana.
Iko mikutano huko tulikotoka ilibidi awe anaenda yeye kwa sababu mikutano ilikuwa mingi, watu wa kuonana nao ni wengi. Na yeye amejituma sana na hakujali ni nani anayemwambia aende wapi. Kwa hiyo hii timu yote hii alikuwa anawasikiliza tu, akamwambia wakimshika mkono twende huko mheshimiwa, anaenda tu. Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika kwa kazi nzuri uliyoifanya. Mwenyekiti wetu amepata nafasi ya kuzungumza hapa na wabunge mmewaona wamepita hapa, lakini wote hawa wamefanya kazi kwa niaba yenu waheshimiwa wabunge wote. Kwa sababu kama nafasi ingekuwepo, kwa kweli kila mbunge angetamani aende yeye mwenyewe kuomba kura. Na hiyo picha nilikuwa nayo mimi kama kiongozi ambaye mmenipa dhamana ya kuwatangulia mbele, kwa sababu kila mmoja alikuwa anauliza Mheshimiwa Spika, tunawezaje kuja, tunawezaje kuja. Mazingira yalipelekea tusiende wote, tuende wachache kwa uwakilishi. Kwa hivyo nitumie fursa hii kuwashukuru sana wabunge wote kwa kazi nzuri mlioifanya. Asanteni sana sana sana. Katika kuwashukuru huko, nimshukuru sana katibu wa Bunge. Amefanya kazi kubwa sana ya kuhakikisha wote tunaenda huko na tunakuwa salama. Asante sana katibu wetu na watumishi wote uliokuwa nao, kwa kweli wamefanya kazi kubwa sana. Jamani, tumpigie makofi katibu wetu na watumishi wote. Ningetamani nitaje makundi yote ambayo yametusaidia, lakini nilitaje kundi hili kipekee kabisa, wabunge wanawake. Wabunge wanawake pamoja na kutuombea na mambo mengine na wengine ni kwa sababu sio kwa makundi, kwa hivyo sitaweza kuwataja maana siwezi kuwaorodhesha wote. Lakini kama kuna kugombea ambako unachukuliwa fomu, basi fomu hii nimechukuliwa na TWPG. Kwa hivyo ninawashukuru sana sana wabunge wenzangu wanawake kwa mchango mkubwa ambao mmeutoa, na sasa tuko hapa kwenye kusherekea. Na sasa niseme tumetaja huko uwakilishi, lakini michango yote iliyotolewa ilitufanya tutie bidii kwenye kutafuta kura, tukiogopa tutasemaje tukirudi bila, na hasa ukizingatia mchango mkubwa ambao Mheshimiwa Rais ameutoa, na nitamalizia hapo. Sasa Mheshimiwa Waziri Mkuu ameeleza kuhusu usafiri ambao Mheshimiwa Rais ametuwezesha, lakini si usafiri pekee, ushirikiano mkubwa ambao ametupa kwa kweli ndio ambao umetufikisha hapa. Na kama mlivyosikia, taasisi hii pamoja na mambo mengine inasimamia demokrasia. Kwa hivyo wanatamani kuona nchi ambayo inafuata misingi ya demokrasia ndio waweze kuchagua mtu kutoka huko. Na sisi nchi zile nyekundu sio kwamba ziliisha zote, hatukufanikiwa kuzimaliza zote, ndio maana kura zingine zimeenda kwingine. Lakini ni jambo la kihistoria kwamba tumepigiwa kura bila kurejea mara ya pili, yaani tumeshinda ile mara ya kwanza wakati tulikuwa na wagombea wengine. Kwa hiyo kwa kweli kazi aliyoifanya Mheshimiwa Rais katika uchaguzi sawa, lakini na kazi aliyoifanya huko nyuma, yako maeneo mbalimbali ambayo alimtuma Mheshimiwa Waziri wa Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki, wakati huo akiwa Dr. Stergomena Tax. Sijui kama yuko nasi hapa, lakini kama hayupo, ningependa nitambue mchango wake mkubwa ambao umeutoa. Amekutana na mabalozi hapa nchini, akaenda wengine aliona ni wagumu, ilibidi apange safari aende kwenye nchi zao. Yote hiyo ni kwa sababu Mheshimiwa Rais aliweka mguu chini kwamba nafasi hii, maadamu tumeridhia kuanza safari hii, tuhakikishe inakuja nyumbani. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kuridhia Mheshimiwa Dr. Stergomena Tax kufanya kazi kubwa sana ya kuwafikia mabalozi wengi mno. Na hapa tunaona uwakilishi mwingine kwa upande mwingine wa serikali. Mheshimiwa Rais aliridhia mabalozi waache vituo vyao vya kazi New York, waache vituo vyao vya kazi Geneva, waje kuungana na sisi Luanda ili tu kuhakikisha mambo yanaenda vizuri. Tunamshukuru sana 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 kwa kazi hii kubwa aliyoifanya. Na pia balozi tunakushukuru sana. Mheshimiwa Waziri wa sasa wa Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki, yeye amekuja kumalizia mchakato huu na yeye ameweka nguvu kubwa sana. Na yeye alimwakilisha rais kule Luanda wakati wa sio wakati wa kupokea matokeo, alikuja siku mbili kama hivi kabla ili apate Picha ile ili awe anatoa uhalisia, maana unajua ukiwepo pale wanasema sisi tunashinda bwana, akija mtu mwingine hawamjui vizuri, wanampa picha, maana hawajui anatoka wapi. Ni kama alivyotajwa hapa, alivyotajwa Mheshimiwa Londo kwamba alikuwa kambi nyingine. Kwa hiyo wakisikia kwamba anatoka huku saizi si itakuwaje, lakini alikuwa ni wa nchi nyingine kule. Kwa hiyo kwa kweli na alikuwa anasaidia kampeni za nchi nyingine akitoa na ushauri. Kwa hivyo shukrani kwa siku ya leo, safari hii ambayo nimewapa kwa sura ya hadithi. Nimalizie kwa kusema hivi, hatukuwa peke yetu. Wako marafiki waliotoka nchi zingine ambao wengine hata sasa sio hata wabunge wala hawajishughulishi na kazi za bunge, lakini kwa namna Mungu alivyoigusa mioyo yao wakasema tunakuja tukusaidie Tulia, lazima ushinde nafasi hii. Kwa hiyo kazi hii imefanywa kama nilivyosema kwa uwakilishi hapa na timu hii. Baadhi yao huko mbele, Mungu akitujalia, pengine mtawaona, mtawasikia tukiwa tumewakaribisha hapa Tanzania. Lakini timu hii ilikuwa ni kubwa na watu wametoka nchi mbalimbali, na wengine walikuwa wakijitokeza mpaka unawaza huyu mbona jirani yake anagombea anakuja kutunga sisi mkono, anasema tumekuja huku tunataka Tanzania ishinde, hatujali habari za ujirani. Kwa hiyo hao nao wapo, na ningependa umma wa Watanzania ufahamu kwamba pamoja na yale mambo madogo madogo aliyoyasema Mheshimiwa Naibu Spika, lakini tumeungwa mkono na mataifa mengi. Tumeungwa mkono na mataifa mengi, na sababu ni kwamba pamoja na kwamba wanaamini katika uwezo wetu, lakini wanaamini katika sera za nchi yetu na namna ambavyo inaendeshwa kwa kufuata misingi ambayo taasisi hii ama umoja huu unaisimamia. Nimalizie kwa kuwaomba Watanzania wenzangu, nafasi kama hizi si nafasi za kupiga teke. Hata kama unafanya kwa uzembe, kwa kutumwa au kwa kusema spika huyu ni wa CCM, mimi siipendi CCM. Sasa ungependa nafasi hii ende hiyo nchi nyingine, wewe unafaidika nayo namna gani? Kwa hiyo tujitahidi kujizuia hasa kwa mambo ya kimataifa, na ndio maana hata hizo nchi za wenzetu ukitazama ni mpaka uende kwao ndio utagundua kuna changamoto. Ukiwa huku nje wanajiweka kwa sura ambayo unafikiri mambo kule yako shwari, na ndio maana kuna watu wanapenda sana kukimbilia mahali alafu akishafika huko hali si hali, anaomba kurejeshwa. Kwa nini? Kwa sababu yeye anatazama kwenye mitandao anafikiri huko kwingine basi watu wanaweza kufanya jambo lolote. Hapana. Kila nchi ina misingi ambayo lazima iheshimiwe, na hata nchi yetu ina misingi hiyo hiyo lazima iheshimiwe. Na tunapoheshimu misingi yetu, tusifike mahali ya kuliuza taifa letu kwa watu wengine. Tusifike mahali pa kulidharau taifa letu ambalo limejijengea heshima ya miaka mingi. Usifikiri kwa kuwa tu una bando, una simu, basi unaweza kusema chochote. Hapana. Tulia kwa kipindi hiki, Mungu amekupa awe spika wa bunge lako. Huna mabunge mawili, ndio hili. Kwa hivyo kama unalo wazo litoe tu kwa heshima, litasikilizwa, lakini usifike mahali pa kuungana na adui kwa ajili ya kulipiga taifa lako. Usifike hapo, kwa sababu hautafaidika na hilo. Na niliona kuna wengine walishakuwa viongozi wa nchi hii wakubwa kabisa wanashiriki kwenye mambo kama hayo, nikashangaa sana. Na sasa nilikuwa nawaambia wasaidizi wangu, si kawaida yangu kumtafuta adui, lakini huyu mmoja natamani nionane naye. Huyu mmoja tu, si kawaida yangu kuwatafuta maadui zangu ama watu wanaonisema vibaya. Kwanza mimi kusema huwa nafurahi, lakini huyu mmoja tu nataka nimtafute, labda analo jambo la kuniambia, kwa sababu na yeye ni anataka kujifunza, kwa sababu yeye alishakuwa kiongozi mkubwa, anataka kujifunza kwake, pengine kuna jambo la kurekebisha.